Habari na karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo nitakuwa nikifundisha au kuelezea kuhusu upangaji wa uzazi au njia za uzazi wa mpango au family planning kwa Kiingereza. Kwa leo nitakuwa nikielezea kuhusu njia za uzazi wa mpango. Nitaanza kwa kufundisha aina zote za uzazi wa mpango, nitazielezea kwa kifupi, na next video itakayofuata baada ya hii, nitakuwa nikielezea njia moja ya uzazi wa mpango hadi nyingine. Na nitakapokuwa nikielezea njia hiyo, kuna maswali huko nimekutana nayo mengi kwenye comment section, watu wakiwa wanauliza kwamba nimetumia sindano baada ya muda gani najisikia hali ya kichefuchefu nini, anapata dalili za mimba hali ile akiwa amechoma sindano ya uzazi wa mpango. Kuna maswali mengi sana nimeyapata na nitakuwa nikijibu moja baada ya jingine kwa kutumia video ili mtu aweze kunielewa vizuri zaidi. Maana ninavyokuwa nikikujibu pale kwenye comment section, naamini wengi wanashindwa kunielewa vizuri. Na nitakuwa na series hii ya uzazi wa mpango kama video 3 au 4, naamini kwamba wote mtajifunza na mtaelewa vizuri. Na kwa kuanza, nitaanza kwanza kujua wewe mtazamaji wangu ili ujue ya kuwa uzazi wa mpango au upangaji wa uzazi au family planning ni nini. Nitaanza kwa introduction yake na kuielezea ili uweze kujua naongelea kitu gani, japokuwa naamini asilimia kubwa ya watu wengi tayari mnafahamu ni nini. Hivyo basi nitaanza. Uzazi wa mpango huu ni uamuzi wa hiari anaofanya mtu au wenza wakiwa pamoja kwa ajili ya kupanga familia yao, ili waamue wao watapanga idadi ipi ya watoto wanaohitaji, lakini kikubwa ikiwa ni kwamba wanataka watoto hao wapishane kwa muda gani au kwa miaka mingapi, wapeane gap la miaka mingapi mingapi. Hapo sasa ndo inakuja ile ujue aina ya uzazi wa mpango unayoitaka kati ya hizi nne nitakazozitaja. Kwa pia baada ya hapo ya kupishana, wapishane kwa muda gani, lakini pia tunamalizia kwamba ni njia ipi mnataka muitumie. Hivyo basi kwa kifupi ni uamuzi ambao wenza au mtu binafsi anauchukua kwa ajili ya kuamua kupanga uzazi. Ni lini aanze kupata watoto, apate watoto wangapi na waliopishana kwa muda gani, kwa miaka mingapi. So nitakwenda kuanza na aina ya kwanza ya uzazi wa mpango. Aina ya kwanza tulionayo hii ni njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu. Tunaposema njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu, tunamaanisha njia ambayo ukiitumia tunakutegemea itachukua miaka miwili mitatu kuendelea mpaka 10 huko ili kuja kushika ujauzito unaofuata. Ndio tunamaanisha njia za muda mrefu. Na tukisema njia za muda mrefu, humu ndani tunapata aina mbili. Njia ya kwanza tunapata ni njia ya kitanzi au loop, lakini njia ya pili tunapata ni njia ya kipandikizi. Hii njia ya kitanzi au loop ndio hiyo tunaiita kwa kizungu intrauterine contraceptive device, ile loop ambayo unaingiziwa sehemu ya vagina yako. Lakini pia njia nyingine hii ya kipandikizi ni njia ile ambayo unapandikiziwa kwenye sehemu yako ya mkono au tunaita jadel. Hizi ni njia mbili. Haya, tunapokuja hii njia ya kipandikizi tunategemea kwamba ni njia ambayo ni ya muda mrefu, inachukua kuanzia miaka 3 mpaka 12. Kwa ujue kabisa unavyochagua njia hiyo kuna probability ya kufikisha mpaka miaka 12 ukiwa bado haujashika ujauzito. Na inayofuata ni njia za muda mfupi. Hizi njia za muda mfupi hazipiti mwaka unless otherwise umeamua mwenyewe. Na njia hizi ziko kidogo nyingi, ziko njia 4. Njia ya kwanza ni njia ya vidonge vile vya uzazi wa mpango ambavyo unakuwa unatumia kila mwezi. Na hii utatumia na utakapoacha tunaamini kwamba unakuwa uko tayari kushika ujauzito. Hii ni njia nzuri ambayo unaweza kutumia, utakavyoacha ndo ule unakuwa tayari. Lakini njia nyingine ya kwenye kundi la njia za muda mfupi Ni njia ya sindano au Depo-Provera. Hii ni njia pia ya muda mfupi kwa sababu huwa inachukua kuanzia wiki 8 mpaka wiki 13. Kwa hiyo inakuwa inafanya kazi ndani ya mwili wako kwa muda huo. Na muda huo unavoisha inatakiwa urudi tena RCH kwenye kliniki ya mama na baba na mtoto kwa ajili ya kupewa sindano nyingine kama bado unahitaji kuendelea kukinga mimba zisitunge. Lakini pia njia nyingine ambayo ni ya tatu katika hizi njia za muda mfupi ni njia ya kondom. Unatumia kondom, kuna za kike na za kiume. Kwa hiyo unavyotumia njia hiyo nayo pia huwa inazuia mimba, lakini faida yake nyingine pia inazuia pia magonjwa ya zinaa. Na njia ya nne katika njia hizi fupi ni vidonge, ila vile vidonge vya dharura. Tunaita emergency contraceptive pills. Hivi ni vidonge special kabisa, ni vya dharura pale ambapo labda mtu inakuwa amepata ajali ya kubakwa au kuingiliwa bila matakwa yake. Kwa hivi vidonge mara nyingi kwa jina maarufu vinajulikana kama Postinor 2 au P2 au morning after pills. Na kama mtu unataka kujua zaidi kuhusu vidonge hivi, ukiangalia kwenye channel yangu kwa chini kabisa huko nimeelezea matumizi yake, hasara zake na namna ya kutumia. Namna ya kutumia, faida zake na hasara zake pia. Nimeelezea vyote, unaweza ukaangalia chini kabisa ukajifunza. Kwa njia hizo za muda mfupi ndio hizo nilizoelezea kwa haraka haraka, ni vidonge, sindano, matumizi ya kondom na vidonge vya dharura au P2. Lakini njia nyingine ya tatu, sasa aina nyingine ya tatu ni njia ya asili. Njia hizi za asili ni kama vile njia ya kunyonyesha. Kunyonyesha pia tunachukulia kama njia ya asili ya uzazi wa mpango, kwa maana pale unapokuwa unanyonyesha ni vigumu sana wewe kushika ujauzito. Lakini pia matumizi ya kalenda, unavokuwa unatumia kalenda kujua siku zipi za kutungisha mimba na zipi sio, ambazo tunasema kwamba maarufu sana wanatumia danger days na safe days. Lakini kisayansi mara nyingi tunasema ni fertile days na siku ambazo sio fertile. Kwa hiyo ukijua vizuri kalenda yako hiyo itakusaidia sana. Lakini pia tunasema unaweza ukaacha kabisa, uweze ukashika ujauzito. Hiyo abstain, kuacha ku abstain, unaacha kabisa. Na njia nyingine ni withdraw method ambayo unakuwa mwanaume hapizi ndani, anatoa nje. Kwa hiyo inakuwa ni njia hizo ndizo njia za asili. Kwa hapo naamini nakuwa nimekuelezea njia hiyo, aina hiyo ya tatu ambayo ina njia nne. Lakini pia tunakuja kwenye aina ya mwisho ambayo tunasema ni njia ya uzazi wa mpango ya kudumu au permanent. Ukitumia njia hii ndo kabisa hutoshika ujauzito, japokuwa tunasema ni kwa asilimia 99, hiyo asilimia 1 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza pia ukashika ujauzito. Hii ni njia ya kufunga kabisa mirija ya uzazi kwa mwanamke, ile mirija ambayo inasafirisha yai kwenye mji wa mimba inafungwa, na kwa mwanaume pia mirija yake ya kutoa mbegu kusafirisha kukupa wewe inakuwa imefungwa. Hiyo inakuwa ni permanent, na mara nyingi unafanyiwa operation kabisa, ni surgery ndogo inafanyika kwa ajili ya kufunga mirija hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni aina ya nne ya uzazi wa mpango. Kwa kifupi kabisa, in summary form, tunasema kwamba njia aina za uzazi wa mpango ni hizo, ziko nne, ambao ni njia ya muda mrefu, ya muda mfupi, ya asili na ya kudumu. Kwa unavokuwa unachagua, uchague ukijua kama nilivyokuelezea. Sasa baada ya kuelezea hapo, video inayofuata itakuwa very interesting, usikose. Bye.